Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Hatuvumi ila tumu. Hii ni kutoka kwa Rayvanny Vanny Boy, the CEO wa Next Level Music, ambapo lebo hiyo mpaka sasa ina msanii mmoja ambaye ni Mac Voice. Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story yake basi ameshare na sisi good news na ameshare pia kwa mashabiki zake wote ambao wanaweza kufuatilia muziki wake mzuri kwamba ameweza kushinda tuzo nyingine, na kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story yake ameweza kuandika ujumbe ambao umeweza kusomeka namna hii hapa: toka mwaka nilitoka kimuziki hadi leo hakuna mwaka hata mmoja nilikosa tuzo. Akaweka na hivi emoji vya kushukuru na chui pale. Akaendelea kuandika na kusema thank you God, another one from USA forever. Akaweka na vi-emoji vya fire. Manake tuzo hii ameweza kushinda kutoka nchini Marekani na amededicate kabisa kwenye video yake ya Forever. Manake ni video yake ya Forever imeweza kufanya vizuri, means kwamba ndio imeweza kumpa kipawa hicho au ndio imeweza kumpa nafasi ya kuweza kushinda tuzo hiyo ambayo ameweza kushare na sisi, na ameweza kutuonyesha kwamba katika tuzo hiyo the way ilivyokuwa imeandikwa Epic Iconic Organic Artist Song Video Award Rayvanny Forever. So ni means kabisa imeweza kudedicate katika video yake ya Forever. So video yake ya Forever imeweza kumsababisha yeye kuweza kuchukua tuzo hiyo na kuondoka na tuzo hiyo. Sasa katika ujumbe ambao ameweza kushare ni kwamba amedai kwamba tangu atoke kimuziki, yani tangu aweze kutambulishwa kutokea record label ya WCB Wasafi, kila mwaka amekuwa akiweza kuingiza tuzo. Yani kila mwaka umekuwa ni mwaka ambao ukiweza hauwezi kuisha bila yeye kuondoka na tuzo. Na haya tunaweza kusema labda ni ya ukweli, kwa maana ukiangalia muziki wake unaweza kufanya vizuri, na pia ni msanii ambaye pekee kwa hapa nchini aliweza kuondoka na tuzo ya BET Awards. Ehe, na ni msanii ambaye ameweza kuleta tuzo hiyo pekee. Hamna msanii mwingine ambaye ameweza kuisogeza tuzo hiyo, licha ya kwamba kuna tuzo mbalimbali ambazo wasanii wakubwa ambazo wanaendelea kuziwini kama Diamond Platnumz, kama tuzo ya MTV anaendelea kuziwini, lakini yeye pia ni msanii ambaye ndo pekee aliweza kuweza kuivusha na kuileta tuzo ya BET Awards hapa. So kwa kauli yake ya kudai kwamba yeye ndo msanii ambaye kila mwaka au tangu aweze kutangazwa kuwa mwanamuziki kila mwaka amekuwa akiweza kuingiza tuzo. Hayo ni ya kweli, tuseme yeye anaweza kujua ukweli wote. Dondosha comment yako utuambie juu ya hili ambalo ameweza kulizungumza Rayvanny. Kama shabiki wa Rayvanny, kama shabiki ambaye unaweza kupenda muziki mzuri wa Bongo, tuambie na wewe unasemaje juu ya hili, juu ya kauli yake kwamba ya kila mwaka yeye anaweza kuingiza tuzo. Je, ni ukweli au ni kwamba kama vile anataka kutupiga design fulani hapo? Utakuwa umetisha kinoma noma. Usisahau kusubscribe, kulike, dondosha comment yako, utakuwa umetisha kinoma noma. Tuna sign out tukisema wote bye bye.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.